Sisi tuko na pending bills za since last year.
I cannot be able to tell my friends stories at oh, sijui pending bills. They don't know anything about that.
Mimi ndio mstahiki gavana wa hii county. Nikifanya hivi unalipwa, na nikifanya hivi you forget about it.
Nimeamua kuondoka.
Kabla ufanye huu uamuzi wote, si tumwite baba tukae tuongee naye, at least maybe anaweza akatusikia.
Mimi nimeondoka ndio, lakini haimaanishi nimeondoka duniani.
Sitaki umaskini ndani ya nyumba yangu hapa.
Ndio nifanye kama ulivyonifanya mama. Mimi sasa ni mtu mzima.
Unataka kuolewa? Tafuta mtu mwenye hela yake, sio aanze kuja kunisumbua hapa tena.
Mimi mama, sina raha kabisa. Kuna mambo nimejaribu kufikiria lakini sipati jibu kabisa.
Kwa nini mwanangu?
Kuna watu wanasema elimu ni mwangaza wa maisha, lakini mimi naona giza tupu. Mama, hivi haya maisha tunayoishi yanakuridhisha wewe?
Usiseme hivyo mwanangu. Kwa nini mimi pia siridhiki, lakini sasa nitafanya nini? Na ndo maisha niliyokuwa ni
Sasa mama, maji nimeuza, mkaa nimeuza, zege nimepiga sana, nimekoroga sana.
najua mwanangu.
Hakuna mjengo hapa jirani ambao hawanijui mimi. Kila kazi zile zote, kazi ngumu ngumu mimi nafanya, na maisha bado yako hivi hivi. Hivi mama, wale waliosema elimu ni mwangaza, na mimi kama kusoma nimesoma na nimepita vizuri. Nilifanya bidii zote nikijua kwamba nitakuja kusaidia wewe mamangu. Sasa angalia nateseka. Na babangu mahali yuko na pesa nyingi, anapeleka magari ya kifahari, wanaishi maisha mazuri. Mimi nitabaki hivi mpaka lini?
Wewe baba hujui mambo ya Antonio. Mambo ya Antonio ni kama vile upepo. Utafukuza upepo na hutaupata. Basi ndo mambo ya Antonio vile alivyo. Kwa hivyo wewe, mimi nakuomba baba usahau mambo ya Antonio kabisa. Uangalie maisha yako.
Lakini mama pia mimi niko na haki. Si mimi ni mtoto wake? Kama mimi sio damu yake pia mama, uniambie niende kwa babangu mwingine. Lakini kama mimi Antonio ndo babangu, mimi nitamfuata mama. Maana niko na haki ya kusoma, na hata leo hii nikamwambia mimi kwamba elimu yangu ndo hii, nataka kwenda chuoni, hashindwi na pesa kunipeleka chuoni yule mama.
Huyo anasema ni babako. Ushawahi kumuona hata siku moja hapa? Ama kutoka uzaliwe wewe ushamuona? Ye mwenyewe hajawahi kukulipia hata fees. Alafu wewe wasema wataka ukamtafute babako.
Najua mama. Mimi najua. Kwanza nashukuru kwa kuwa ulihangaika sana nisome. Angalia sasa hivi wote tuliomaliza nao shuleni, shule ya upili, wananicheka mtaani, wananiambia nilikuwa najifanya bidii, kumbe nilikuwa nataka nyumbani. Sasa mimi mama, ngoja nikwambie kabisa. Mimi najifunza kitu kimoja kama ulivyonishauri, nisikate tamaa. Mimi sitakata tamaa, nitaenda nitamtafuta babangu Antonio anifundishe, anifukuze, anikubali, bora tu nimeenda kukutana naye mama. Mimi siwezani tena naye maisha.
Na wewe nusikize haya mambo yangu. Vile ninavyokuambia, wewe nenda ukamtafute, lakini ujue hata enda kukubali hivyo hivyo. Utarudi hapa hapa kisha na majonzi kwa juu.
Acha mama, heri akanifukuze, lakini nijue nimemuona kwa jicho langu.
Manake mimi namjua mimi wa Antonio. Kwa hivyo wewe usishindane na mimi. Niambia sasa, kama mtu toka ulipozaliwa mpaka sasa yeye hakujui, atakuja kukujua saizi?
Sawa. Basi mimi naenda nijaribu. Naenda kumtafuta kokote kule. Nikimuona anifukuze, Anitie wakora labda waniue, wacha waniue, lakini mimi nitaenda kujaribu. Sikati tamaa mpaka nimuone babangu mama. Ndio hivyo basi. Ndani ya siku mbili nimekwambia, ndani ya siku mbili tatu. Mimi mamangu naenda.
Wewe nenda, lakini utanirudia hapa hapa. Na utarudi na majuto, ni mjukuu.
Sawa. Sawa, lakini mimi mpaka nimuone babangu.
Manake vile
Mbona yeye asherekee mali, mimi hapa nateseka, na kama kusoma nilisoma, nilifaulu vizuri.
sasa kama nikusomesha na shida, wewe endelea hivyo hivyo kuvumilia.
Mimi lazima niende.
Kisha siku moja tu Mwenyezi Mungu mwenyewe atafungua njia zake.
Sawa mama, mimi sikati tamaa.
Lakini using'ang'anie mtu lazima, na yeye alitoka uzaliwe hakujui.
Mimi sitakata tamaa. Sikati tamaa mpaka pale utakapomuona.
Kwa hivyo sasa hii itakuwa yakujua nini? Huyu mtoto huyu anging'ang'anizi kama nini? Kama wewe babake vile alivyo. Mimi hata atanishinda pia kama wewe babake. Sielewi mimi mtoto ni mle na shida hivyo ang'ang'ana lazima aende zake kwa babake. Baba wewe asekujua kutoka umzaliwa wewe, sasa ndo atakuja kukujua wewe.
Ndio. Nilikusubiri sana. Okay, nipatie kama dakika 5 hivi. I will call you back. Yeah, niko na mkutano kidogo. Okay, asante. Sika.
Naam bosi.
Kumeendaje?
Ah, ile kazi mimi nimemaliza ile.
Na una hakika hakuna mtu yeyote aliyekuona?
Ah, bosi, sio unajua mambo yangu mimi. Mwanzo amejipeleka mahali hata hakuna hata mtu. Yeye mwenyewe pole pole paka huko. Mimi
Kweli kabisa. Hakuna mtu kabisa amekuona.
hakuna mtu. Yaani kazi safi kabisa.
Sasa fanya hivi.
Na.
Unasikia?
Ndio.
Kesho saa 5.
Saa 5.
Mimi nitakwenda bank.
Sawa.
Nitakwenda nitachukua hiyo pesa yako uje katika ile klabu yangu ile VIP lounge.
Basi sawa, sawa.
Utanipata pale. Ni sawa Oscar?
Sawa. Sawa.
Kazi umefanya mzuri kabisa.
Kabisa. Kazi safi kabisa.
I hope it was a clean job. Usije ukaniingiza matatani.
Bosi wewe unaaminia mimi.
Okay, sawa.
Sawa.
Sawa. Kesho?
Sawa bosi.
Unaona sasa hii tume upgrade imekuwa ni 5 star. Na zile tatu umeona moja iko kule Malindi na hii iko Mombasa
Na ile nyingine iko Lamu.
na ile iko Lamu. Sasa mzee mwenzangu, nakwambia usipotumia akili utakuwa na shida. Huyu gavana tutakanyaga yeye, tutafinya, yani kama nguo unatoa maji na mikono.
Yeah. Ni lazima tuende naye na gea.
Na vile ulimwambia ni lazima asikie vile tunamwambia, sababu tulifanya kazi kubwa sana kumpeleka kwa ile kiti.
Unajua kitu mimi nilikuwa naonelea chairman.
Ya ndugu yangu,
Tusijaribu kumpa breath kabisa. Tumpush vile inawezekana. Tusukume huyu mtu kwa sababu unajua huyu bado ana utoto, si kama sisi. Sisi tumeona mengi na wewe unajua na tumefanya mengi.
si huyu ni kijana tunafaa kutumia vizuri na tutumie, yani tuhakikishe ya kwamba hatoki kwetu, sababu tena akitoka ataweza kuanza kuiba siri zetu, na hiyo itakuwa ni kujiangamiza sisi wenyewe.
Ndio hivyo.
Tutumie akili, huyu kijana
Ndio unaona zile shamba zile za Msambweni zile mbili.
tumchabue chabue.
Zile ambayo huwa anamsukumaga nazo.
Zile ziko mahali yani tabarare pale,
Yeah, hata hizo hoteli nilikuwa nataka tuweke hapo.
Kwa hivyo ni mpaka tumpe pressure.
Na sasa pesa zipo. Kwa nini wewe unasubasuba?
Sasa unajua ni yeye huyu bado ni mwoga, ndio nikakwambia ni mtoto, si tumefanya mengi. Kitu iliyoko tuzidi kuweka pressure kwake.
Kuna kitu moja nataka tufanye. Tumeinvest ya kutosha hapa Kenya. Nahitaji uongee na accountant wetu. Yaani tuone tuko na shilingi ngapi, sababu mimi kwa hivi sasa naona kama tunaweza hata kuwekeza Dubai. Kwani?
Okay. Yeah. It's a good idea.
Unajua sasa hii ndio maisha. Na wacha nikwambie ndugu yangu, mimi nataka tuweze hata kudhibiti hii dunia. Unaona hii Kenya? Mimi naionaga ni dogo, ni kama ile kijiji yako. Umetoka kijiji gani mzee? Kijiji yako kinaitwaje?
Kijiji yangu ni juu Bura huko.
Bura ni kadogo. Sasa Kenya naona ni kama Bura. Sasa mimi naangalia worldwide.
Sweetheart. Sweetheart. Mi nadhani babako hajakosea. Wacha tu maskini afate maskini na tajiri pia afate tajiri.
Lakini mimi nakupenda na babangu asifanye mapenzi yetu yasiendelee.
Najua hilo, lakini tutafanyaje?
Yule mzee namjua, hiyo ndo tabia yake. Yeye anapenda kuchagulia watu maisha ile anayotaka yeye. Mimi ni mtu mzima.
Lakini yule ni babako, lazima umsikize.
Sasa tutafanyaje?
Ili swala kwangu litakuwa kugumu, na mtu ambaye atatusaidia katika haya mapenzi ni wewe. Uamuzi wako na jinsi babako mwenendo wake wewe ndio ujua.
Mimi nakupenda na siwezi badilisha maamuzi yangu.
Hilo naelewa, lakini shida kubwa, kikwazo ni babako.
Sweetheart, that man can choose everything for me, lakini sio nitakayempenda. You come first in my life, na siwezi achilia mtu yoyote tu akuja out of nowhere aanze kututenganisha mimi na wewe.
Viki, nikuulize hivi, haya yote umeongea, itawezekana kweli?
Mbona isiwezekane wakati ni uamuzi wangu mimi na wewe? Usifanye mtu yoyote akuharibu akili. This is about us. Huh? Ibra, mimi nakupenda na unanipenda. Basi imetosha. Babangu asikutishie. You need to trust me.
Sometimes it's good to have peace of mind. Mr. Governor, mimi nimeongea na mtoto wangu Claire, hizi habari za siasa awache kuzifuatilizia sana, kwa sababu unajua yeye ni mtu wa matatizo sana, ni kama mimi. Kwa hivyo upande huo usitie shaka kabisa. Alafu nilikuwa nakuuliza ni vipi kuhusu hizi tenda? Maana unajua Mr. Chairman ameshaanza kupiga simu.
Antonio, si maneno tulikuwa tumeongea, na niliwaambia wewe waelewa kabisa. Haya maneno niachieni mimi.
Unajua Mr. Governor, mimi ninakufananisha wewe na mtu anayetembea juu ya mashaza. Wakati wowote ule unaweza kukatika.
Mkinipeleka vile mnavyonipeleka, hii shughuli yote itaharibika. Na mimi nakwambia Antonio, hii ni kazi tuliomba wananchi, na ukitaka kufaidika pole pole.
Sikiza nikwambie, hata bila ya wananchi, sisi ndio tuliokuwa na uwezo wa kukuweka wewe hapo. Umenielewa? Na ndio tulikuwa na uwezo wa kuwaweka wale wengine chini. Tumekuweka hapo ufanye kazi yetu tukijua unaweza kufanya hiyo kazi, Mr. Governor.
Naomba mnipe nafasi nifanye kazi yangu na niwahudumie pia nyinyi.
Sasa sikiza Mr. Governor. Do what we are telling you to do, not what you know. You get me? Kwa hivyo wewe utakwenda na ile spidi sisi tunataka, sio wewe. Tuko na uwezo sisi hata wa kukuteremsha. Umenielewa? Lakini kwa hivyo fanya kama vile sisi tunavyokuambia ufanye, sio vile unavyofikiria wewe. Weka hiyo kwa kichwa yako. Hiyo nafasi unafikiri watu wangapi walitaka hapo?
Tulieni, haki yenu mtapata.
Unajua mimi sina neno, lakini wakati utakutana na chairman, sijui mtaongea kitu gani.
Antonio, unajua hii maneno tulipanga na wewe mwanzo, na lazima usimamie hiyo. Tulipanga na wewe, Chairman alikuja baadaye.
Wewe kumbe hata uelewi nini kinaendelea. Chairman alikuwa hapa nyuma yangu, kama hujui, wacha nikwambie, chairman ndio alikuwa ananisukuma kwako.
Sawa
Wewe ulikuwa unaona uso wangu, kuna uso mwingine ulikuwa hapa nyuma. Weka hiyo kwa kichwa yako.
sawa.
Good day.
Ndugu yangu Ibra, kulingana kile nimeona pale na yule msichana nani, Viki,
Viki.
yule msichana anakupenda kwa sababu mimi niko hapa, lakini alikuwa anajaribu kuenjoy ile view, unajua kwamba ile view nashindwa ni sinema ya Kihindi ama vipi, yale mahaba nini, haki ya Mungu tena. Yule msichana anakupenda.
Sani.
Anakupenda sana kulingana na kile ninachoona.
Lakini sio kikwazo.
Najua hiyo, najua ndugu yangu, lakini sometimes mapenzi ambao huvunja mlima, ama ujue lazima kama kuamua uamue kijeshi, sijui kama unanielewa.
Ndio hayo, ndio hayo. Tumeongea mengi sana eh.
Na hata japokuwa alikuwa sisikii, lakini alikuwa wajua zile Hizo moves nini?
Sasa
Pia watu kama sisi ambaye tuna intelligence ya hali ya juu. Tunaweza soma, tuna picha. Sijui kama unanielewa.
Nakupata.
Ah, hilo tuliache kando. Safari ni kule kule tulikoelewana. Mkutano wa wanakijiji baba.
Ya. Mimi unajua akili yangu imejaa mapenzi mpaka sasa hata nilikuwa nishasahau swala hilo.
Ndugu yangu toka huko India, rudi hapa mtaani hapa. Tumalize haya.
Sasa ilikuwa kwa ni leo mkutano.
Mimi nilikuwa nisha organize kila. Si nilikwambia mimi ni tajaribu kusukuma wanakijiji tufanye ile. Mambo ya dhulma kama unavyojua mambo ya dhulma sitaki. Mimi na dhulma baba.
Hapo ni sawa. Hata mimi pia ile swala nimelifikiria sana kwa sababu ni kipindi sasa.
Hatuendani kabisa.
Kwa sababu hatuoni maendeleo yote pale mtaani.
Kando na maendeleo yote, unajua pia ile haki ipatikane.
Lazima
Usiwe wewe ni mzee wa kijiji wafinyilia mayatima. Haya.
Kuna paka nafasi za kazi walikuja kalalamika kwamba kuna vijana walipatiwa nafasi za kazi na hakufikishia ujumbe huo vijana.
Hilo mmoja.
Na uishia kupelekea hata familia yake pia nafasi kama hizo.
Nakwambia hilo mmoja. Mimi kinachonichukiza zaidi hawa wajane hawa. Ndio anachukua advantage kwa sababu ajue bwana sawa amefariki. Alafu mzee gani wa kijiji wewe unavunja nyumba za watu?
Kama tumeamua kufanya namna hiyo, hilo swala ni sawa. Kwa sababu kila mmoja ni lazima aangaliwe. Waathiriwa waangaliwe, vilema waangaliwe, na hao wajane pia waangaliwe.
Sasa tunaenda pale. Tukifika pale tuna mobilize wale wanakijiji wote. Tuhakikishe by mwezi ujao huyu mzee anatoka Ibra. Tutafute mzee mwingine wa heshima zake tumweke pale. Ukiwekwa kama kiongozi ni usaidie watu, sio unyanyase watu. Huo uongozi huo mimi sipendi.
Tutoe mtu hasa. Sikiza bwana, kama wewe umesema namna hiyo Hasani, wacha tumtoe. Kama ni kumtoa toa mbaya mbaya.
Wewe ndo wachelewa.
Kwani sasa tufanye namna hii. Wacha tuende tukiokota okota jamaa.
Itakuwa fresh mwanzo.
Ili tuangalie pia vipeni bwana vile vilivyo bwana. Si wajua tena mambo hapa bwana.
Kumekauka.
Oya, vipi? Wenda. Oya, gari ya mwisho hii bana.
Wapita benzi.
Oya, benzi hii. Nakwambia utaitamani. Haya haya.
Hi babe, I'm good. What about you? Yeah. Niko hapa Brunches. That's why I love you. Okay. Unaweza kuningojea hapo VIP's lounge, eh? Unaweza kuchukua room hapo, lakini sio room tu hivi hivi. VIP suite. No. I will not take long. I will not take long. Yeah. Okay. No. Some minutes. Okay, bye. Yeah, I'll be there soon, yeah? Okay. Sijui kama unaweza kuona picha kidogo. I have a meeting.
It is very urgently. Alafu unaona hapa kidogo nateremsha kidogo kidogo. Yeah.
Antonio. Hey. Antonio. Ati vipi? Yaani Unaongea kuhusu huyu gavana wetu ama mtu mwingine? Ah, inawezekanaje akubali kitu kama hiyo ikuwe published? Ah, nilikwambia huyu alikuwa ni kijana, nilisema kutoka mwanzo tulichagua kijana mdogo sana. Next time lakini hii miaka 4 tutasurvive namna gani? Huyu mtu ana mdomo mwingi sana, anajianika kila mahali, kujianika, kujianika. Watu wa media huwezi kuwapatia hata nafasi hata kidogo. Hey, Antonio, hapa tuko na kazi kubwa ya kufanya. Okay, sasa ndio najitayarisha, wacha nitaenda kumuona. Wewe usubiri tu, usiwe na wasiwasi. Hii ndio zile mambo kidogo kidogo tunasema side effects. Nitakujulisha nikimuona.